Mpendwa, ilikuwa siku ambayo wengi walikuwa na matumaini nayo, matarajio kupokea tuzo, pia kusherehekea wengine. Wengi wa waimbaji wa mziki wa Injili wakiwa na matarajio mengi kutokana na juhudi wanazozieka kuanzia utayarishaji mpaka ukawe mlo kamili mezani. Mengi yalijitokeza, wengine wakiomba kuondolewa kwenye tuzo hizo, wakihisi kushindanishwa sio jambo lao msingi, kwani wito wao ni kuhubiri Injili ya kugusa mioyo ya wapenzi wa mziki wa Injili bila shaka na kuinuliwa tena. Sasa Ijumaa ya tarehe 23, nazungumzia hiyo jana, ikawa kilele cha kutenganisha washindi na washindwa, tuzo ambazo ziliandaliwa pale Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania. Matarajio yakiwa mengi, waimbaji walikuwa ambao waliwasili kwa muda sawa, bila shaka kutuzwa taji kama ishara ya ubora, muda na kazi nzuri wanazoziachia kila kukicha. Neema Gospel Kwaya, mojawapo ya kwaya zinazotisha sana, Agape Gospel Banda, kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi, John Kavishe, Zabron Singers, Kibonge wa Yesu, Paul Clement na Rehema Simfukwe, baadhi tu ya wengi waliokuwa kwenye ratiba ya wale waliotarajiwa kuhudhuria. Usiku wa tuzo ulifana pakubwa baada ya washindi kutuzwa, tukianza kumwona mama wa Injili Malkia Rose Muhando akitunukiwa tuzo ya heshima, dada Rehema Simfukwe, kazi safi anayoifanya, akajinyakulia tuzo kupitia kitengo cha wimbo bora wa kuabudu wa mwaka 2025. Obby Alpha, kaka, mimi mwenyewe nilikuwa na imani thabiti jinsi anavyojituma kuachia nyimbo, bila shaka alijinyakulia tuzo kama mwimbaji bora chipukizi wa mwaka 2025. Hongera sana kaka. Ila kuna huyu mkaka ambaye ametisha sana Afrika Mashariki, nazungumzia kaka Israel Mbonyi, bila shaka aliibukia mshindi kwenye kile kitengo cha wimbo bora wa Injili kimataifa. Ila mwimbaji ambaye wiki hii tulipiga naye story, nazungumzia kaka Herman Mchome, bila shaka story ipo hapa chini, enda kaitazame. Mtunzi na mwimbaji wa Neema Gospel Choir aliweza kushinda tuzo za Tanzania Gospel Music Awards kama kiongozi bora wa kuabudu wa mwaka, pamoja na mwimbaji mwenza Fred Masanja kama mtayarishaji bora wa sauti wa mwaka pale Neema Gospel Choir. Kaka Japhet Zabron kutoka Zabron Singers aliweza pia kuibukia mshindi wa tuzo za Tanzania Gospel Music Awards kwenye kile kitengo cha video bora ya mziki wa Injili wa mwaka, pamoja na mwimbaji bora wa kiume wa mwaka, ikimaanisha kwamba aliweza kujinyakulia matuzo ama mbili, ila pia kaka Paul Clement aliweza kushinda tuzo za Tanzania Gospel Music Awards kama mwanamuziki wa solo wa mwaka, pamoja naye dada Rehema Simfukwe kama mwimbaji bora wa kike wa mwaka. AIC Chang'ombe wenyewe hawa nguli wakajinyakulia album bora ya muziki wa Injili wa mwaka. Kwaya bora ya mwaka wakajinyakulia kwaya ya Mount Kizito Makuburi. Ila pia kaka Amigo, kaka anaupiga mkubwa sana, akachukua tuzo za mtayarishaji bora wa video mwaka 2025. Ndio hali ilivyokuwa pale Mlimani City. Je, mwimbaji wako umpendaye aliweza kupewa tuzo? Unahisi yalipeanwa kwa njia ya uwazi ama unahisi vipi? Natamani kusikia kilicho moyoni mwako. Zungumza nami kwenye comment section. Kikubwa pia usisahau kusubscribe ili tuende sote sawia kwa pamoja. Mimi naitwa Festo Mdogo, the last born.